Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga akifanya mkutano na wazee wa mji wa Sumbawanga. Lengo la mkutano huo ni kutaka kujitambulisha kwa wazee na kupata baraka zao. Na pia mkuu wa mkoa wa Rukwa amesikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wazee hao.
Lakini mimi nasema labda Rukwa tuna wabunge wa kuwasilisha vyama, lakini hatuwawakilishi sisi wananchi. Wangekuwa wanatuwakilisha sisi wananchi, wangekuwa wanasikiliza mawazo yetu. Tunasema nini? Hawajaondoka kwenda kwenye vikao. Tarehe 13 nadhani wana kikao. Lakini wamepeleka mawazo gani bungeni? Wanapeleka mawazo ya kwao. Tunataka wapeleke mawazo ya wananchi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akija, tukae kikao na hao wabunge. Uwaite na wazee, utuite, tuwepo hapa, tuambie kule wanapeleka nini bungeni, kwa sababu hawapiti wakachukua mawazo yetu.
Sasa tunaomba vitu kama hivyo mama, usio binti yangu na wewe. Usio unaambiwa ofisini, wewe unaenda kuona. Kingine mama yangu, huko bondeni Rukwa kumepatikana madini yanaitwa heroin. Hayo madini hata hapa Sumbawanga mjini nadhani hawajui, lakini ni ya kwetu hapa hapa mkoa wa Rukwa. Makao makuu wanataka kujenga kule Mbeya, kule Songwe. Songwe iko katika mkoa wetu, lakini madini ya heroin yako kwetu. Hiyo barabara inayotaka kujengwa chini kwa chini kule spidi hapa mjini haitatusaidia.
Nimetafiti mimi. Sekondari zote zilizoko manispaa hizi na umeme kasoro Mbizi sekondari. Kwa nini Mbizi? Kwa nini nakuomba tusaidie. Umbali mfupi tu wa kutoka hapa mpaka barabara ya lami pale inawezekana. Mkurugenzi tu kwa gharama ndogo tu anaweza kaleta nguzo hizo nini wakaweka umeme pale watoto wakasoma. Kwa tatizo langu au shida yangu ni hiyo, siwezi kuongea sana, unaona wenzangu wengine wanasinzia. Asante sana.
Na pia mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga kupitia mkutano huo amewataka wazee kushirikiana na serikali.
Lakini kuwaomba kwa muda wenu na kwa nafasi zenu, tuombee mkoa wetu. Moja katika mikoa ambayo inasemekana kwamba ina changamoto ya kimaendeleo kwenda kwa spidi kubwa ni mkoa wa Rukwa. Tunapata maendeleo lakini kwa spidi ndogo sana, tofauti na watu tuliopo, tofauti na akili na hekima ambazo nimeziona hapa katika muda huu mfupi. Ina maana kuna sehemu panatakiwa pazia fulani litoke, na likitoka tu kwa mara moja, safari hii itakuwa ni kubwa na ya spidi na mafanikio sana. Ombi langu kwenu ni kutusaidia sisi watoto wenu. Na kabla sijawaona wenzangu nilishawaambia, nikawaambia ukisikia watu wanakuambia uzee ni dawa, usifikiri ni methali, zina maana kubwa sana. Hakuna binadamu alizaliwa anajua, lakini ni ukweli ambao uko dhahiri. Kukaa miaka mingi ni kuwa na kujifunza vitu vingi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa ambapo mkuu wa mkoa wa Rukwa amefanya kikao na wazee wote wa mji wa Sumbawanga. Lengo na mazumuni ni kujitambulisha kwao na kupata baraka zao. Ni mimi Emmanuel Sanga, Kakwale TV.